Wakazi wa maeneo hayo wamesema kukamilika kwa kazi hizo kutowaondoshea usumbufu wanaoupata kwa muda mrefu, na wameshukuru viongozi wa jimbo hilo kwa kukamilisha mradi huo.
Leo tunafurahi sana kwa kupata maji ambalo lilikuwa tatizo kubwa katika kijiji chetu cha Chuini.
Jamani, mbona hivi?
Nafurahia fursa ya maji kulingana na shida iliyotoka nayo huko nyuma, lakini sasa hivi tumepata fursa nzuri ya kupata maji kwa wingi kutokana na mheshimiwa wetu Kanali Masoud.
Kusema kweli tunafurahi kwa mradi huu wa maji ambao umetufikia. Kweli tulikuwa tuna shida ya maji, watoto wetu wamehangaika, wamesumbuka, lakini tunashukuru kwa ajili ya viongozi wetu, Mheshimiwa Kanali pamoja na wengine wote katika jimbo hili la Mfenesini.
Mbunge wa jimbo la Mfenesini Mheshimiwa Kanali mstaafu Masoud Khamis amewasisitiza wananchi wa shehia hizo kuwa walinzi wa mradi huo ili miundombinu hiyo isije kuharibiwa na wahalifu.
Leo tumeanza rasmi usambazaji wa maji katika visima tofauti tulivyovichimba, na hivi visima jumla jimboni viko 9.
Koroga kweli.
Hiki ni kisima cha kwanza leo tunaanza kusambaza maji, na tukijaliwa kesho na kesho kutwa kwa muda wa wiki moja hii tutategemea visima vyote vinane. Kimoja hakina haja ya miundombinu kwa sababu tulikichimba hospitali, lakini vingine vyote kuanzia leo mpaka siku ya mwisho visima vinane hivi tukahakikisha kwamba tumefanyia miundombinu ya aina hii.
Jumla ya visima 9 vimechimbwa katika jimbo la Mfenesini vikiwa na thamani ya shilingi milioni 63, ikiwa ni katika utekelezaji wa ahadi za viongozi wa jimbo hilo ya kuwapatia huduma bora na kuwaondoshea usumbufu wananchi. Nikiripoti ni Toto Mohamed, ZBC.